Huhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani TV. Langu jina ni Amisi Hassan bin Tygo, alo bocho na nyakondalo MM msisi surako tusholala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, tafadhali subscribe, alafu baada ya kusubscribe share, like na kucomment. Na kama sio mara yako ya kwanza, niseme asante sana kuikumbatia Amisi Hassani TV kuwa kama kituo chako bora cha matangazo na kituo chako bora cha uchambuzi wa masuala ya kijamii na masuala hata ya kiuchumi. Yes, karibu sana. Bwana, leo kuna kitu ambacho napenda kwenda kukizungumzia kwa ajili ya sisi wafanyakazi ambao tumeajiriwa. Nadhani kila mtu hapa ulimwenguni anapenda kufanikiwa na anapenda aonekane ni mtu bora kwenye jamii, ni mtu bora hata kanisani, ni mtu bora hata maeneo ya kazi. Ya hapa tunapenda kwenda kuweka mambo sawa kuhusiana na masuala ya mshiko, mapene, pesa, makaratasi, bocho, faranga. Yes, kuna njia takriban nyingi sana ambazo zinaweza zikakufanya upate pesa. Naenda kusema njia tatu ambazo ni halali na ambazo ni maarufu na zinatumiwa na asilimia ya watu wengi sana hapa duniani, nikiwa mmoja wao. Bwana, njia ya kwanza ambayo inaweza kukufanya upate pesa ni kuajiriwa, yani kufanyiana kazi. Unaajiriwa, unatumia muda wako na akili yako na kila kitu chako ili ufanyiane kazi. Mwisho wa siku ulipwe siku ya 5 au baada ya wiki 2 au baada ya mwezi au baada ya mwaka. Hiyo ndo tunaita unalipwa kwa ajili ya mshahara, salary. Na njia ya pili ambayo inaweza kufanya upate pesa ni njia ya kujiajiri. Unajiajiri, unafungua saluni yako hapo, unaanza kunyoa wewe mwenyewe, unanunua bodaboda yako, alafu unakuwa tena ukiwa kama bodaboda wewe mwenyewe, unafungua kila kitu ambacho utakifungua ambacho kinakuhitaji na wewe uwepo. Basi hiyo ndio njia ya pili ambayo inaweza kusababisha upate pesa, ndio ya kujiajiri. Ehe. Na njia ya tatu ambayo ni maarufu pia ni njia ambayo inaitwa ya uwekezaji. Hii ya uwekezaji bwana, unaweka hela yako sehemu alafu inakuwa inakuzalia, watu wanakuwa wanafanya kazi kwa ajili yako. Uwekezaji, yani hapo hauhitajiki sehemu ya kazi, unakuwa unalala zako huko, unaangalia manyama nyama huko kwenye mazuu, unasafiri, lakini huku sisi tunakufanyia kazi yako. Hizo ndio njia ambazo ziko maarufu sana ambazo zinaweza kukufanya uingize pesa zako bwana. Ulipe mabili, ulipie mabili, uenjoy, uende out na familia yako, ununulie mke wako manguo, ufanye kila kitu ambacho kitakuwezesha ili maisha yako yaende salama. Sasa leo naenda kuzungumzia hii pointi ya kwanza ya kuwa mwajiriwa. Okay? Kuwa mwajiriwa kwa maana unaajiriwa, unafanya kazi ili ulipwe mshahara mwisho wa siku. Sasa napenda kwenda kutolea hizi siri au tips 7 ambazo zinaweza zikafanya wewe uwe kama mfanyakazi bora sehemu yako ya kazi. Yes, mtu anapendaga kuwe bora bora, si unajua usikuwe mvuvi mvuvi kazini. Sasa hizi ni tips 7 bwana. Nitaenda kuzungumzia kwa Kiingereza na kwa Kiswahili pia. Na hii imenisaidia sana kiukweli kuwa mfanyakazi bora sehemu ambayo niko nafanyia kazi. Na pointi ya kwanza ni determination. Determination bwana ni kuamua. Unajua ukishaajiriwa haujalazimishwa uje sehemu ya kazi, okay? Wewe ndio uliapply kazi yako, ukakuja ukaomba kazi tukakupashia. Huo ni uamuzi wako ambao ulifanya. Kwa hiyo huo uamuzi wako sisi hatutakuja tena huku kuanza kukufundisha mambo mengi ya kufanya, kwa sababu umeamua kufanya kazi. Na huu uamuzi utakupelekea wewe kufanya kazi bila kuchoka. Simaanishi wewe ni mashine utachoka, hapana. Utafanya kazi, utaonesha value yako, utafanya kazi kwa bidii ili kampuni ipate matunda. Hapa hapa kwenye determination au uamuzi, inabidi uonyeshe matokeo. Ufanye kazi kwa bidii, uoneshe matokeo. Fulani aliingia kazini, angalia kikitu na hiki hiki na hiki ambacho alikifanya kwa uwepo wake kufanya kazi na sisi. Leta matokeo. Fanya mambo yaonekane. Fanya yatokee, make things happen.
Jaribu na wewe watu wajue kuna mtu fulani ameingia hapa. Kwa hiyo fanya kazi kwa bidii na bila kuchoka, utakuwa mfanyakazi bora kwenye hiyo kampuni yako. Pointi ya pili ni simplicity. Simplicity bwana, hii ni kutake it easy, kufanya kitu kwa urahisi. Yani rahisi, yani tunasema rahisi, simplicity. Yani rahisi. Hii bwana ni kufanya vitu kwa vitendo bwana, sio maneno maneno. No, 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 no. Fanya vitu kwa vitendo. Zingatia mambo yaliyo muhimu. Unajua ni mambo ambayo yako simple sana kufanya. Kuzingatia mambo ya muhimu. Unapewa kazi na bosi wako, unazingatia kile kia muhimu ambacho alikuambia, unaenda unafanya na matokeo yanatokea. Jikaze sana kuwa mbunifu kwenye kazi yako. Unafanya ubunifu ili ufanye kazi bora kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya kampuni yako. Na tukumbushane kwanza hapa, unapoajiriwa hauendi kufanya kazi kwa ile kampuni kwa maana ya kunufaisha tu ile kampani. Hapana. Wewe na shida zako ndo zilifanya uitafute ile kampani ili kuajiri ianze kukulipa. Ina maana wewe ndio uko mwenye shida. Maana kwamba unaenda pale kufanya kazi kwa ajili yako na sio kwa ajili ya ile company. Kwa sababu kabla hujaenda kwenye ile company, okay? Ile company ilikuwa iko na resist, ilikuwa inafanya maisha yake, ilikuwa inaishi. Hivyo haufanyi kazi kwa ajili yao tu, unafanya kazi kwa ajili ya kwako pia. Ehe. Na pointi ya tatu ni infallibility, infallible, infallible. Infallible bwana, kwa tafsiri nyingine kwa lugha ya Kiswahili ni kupatikana, uwe visible, uonekane. Maana kwamba kuya kukazi kila siku, kuwa msikivu, kuwa tayari kwa kila kitu ambacho utaambiwa na bosi wako, kuwa tayari kukabiliana na changamoto zozote ambazo zinaweza zikatokeza sehemu yako ya kazi. Hiyo ndio pointi ya infallibility, yani ukue pale unapohitajika muda wote, ukue pale. Kuwa tayari kukabiliana na changamoto zozote za kazi, ujikaze kutatua na baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kujitokeza hapo kazini kwako. Usikuwe tu fulani atafanya hiki, mimi ndo nitafanya hiki. Yeah, kama kitu kama hicho. Yeah, pointi ya nne, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu Amisi Hassani TV, ni humility. Humility, humility Kiingereza hiki. Humility bwana ni swala la kuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu bwana, kuwa msikivu. Ukiambiwa kitu sikia. Kama ni mfanyakazi mwenzako anakuambia kitu, bwana, eta bino fanya. Usikuwe tu mtu wa kupenda kusikia sikia, I mean kusema sema kuliko kusikia. Hapana, ujikaze kuwa msikivu, na kuwa tayari kuambiwa bwana. Unajua wengine watu kwenye makampani huwa wako tayari kuambiwa, wenyewe kila kitu wanakijua. Ehe, unaona mambo kama nayo. Kwa hiyo uwe mnyenyekevu kwenye kampuni yako. Thamini maoni ya watu wengine, sio tu wewe ukisema kitu unasema. Hapana, kitu ambacho wewe huwezi ukafanyiwa na usimfanyie na mtu mwingine. Fanya kila kitu kwa heshima. Heshimu wafanyakazi wenzako, heshimu bosi wako, heshimu maeneo yako ya kazi. Sio unaenda kazini unalewa. Hapana, sio kitu kizuri. Unaweza ukasababishwa kufukuzwa kazi. Ya pointi ya tano ni ya sincerity. Sincerity. Sincerity bwana ni uadilifu. Kwa lugha nyingine hii hapa ya Kiingereza wanasemaga uadilifu. Kwa lugha nyingine hapa nikumbuke integrity. Yes, integrity na sincerity ni kitu kama vinafanana. Uadilifu bwana hatari kabisa. Uadilifu maana yake ni kuwa mkweli. Mkweli, fika kazini mapema, jua jinsi ya kusema hapana, learn how to say no. Sio kila kitu kenye utaambiwa, hata kama utaweza unasema yes, no, nitafanya, hapana. Wakati ukienda ukipewa watu waenda angalia kazi ambayo ulifanya inakushinda. Kwa hiyo Uwe na mahusiano mazuri na watu, uwe unafanya kazi kwa bidii, kuwa moja kwa moja, mambo kama na hayo. Pointi ya sita bwana ni discipline. Discipline. Discipline bwana kwa lugha ya Kiswahili ni nidhamu. Unajua nidhamu ni kitu kikubwa sana sana. Huenda labda ndo kitu kikubwa kuliko hizi zote ya pointi ambazo nimeenda kuziongelea hapo juu. Nidhamu ni maana yake utafanya kitu hata kama hujisikii kufanya. Utafanya kitu hata kama haujisikii kufanya. Kwa mfano unapenda uanze kuamka kila siku saa 11 kamili. Alarm ikilia, upende usipende utaamka. Ukiamka maana yake uko na discipline. Usipoamka hauna discipline. Kwa hiyo ufike kazini kwa wakati, ndo hiyo nidhamu. Ufike kazini kwa wakati. Ukuwe wa kwanza kufika na tena ukuwe wa mwisho kutoka kazini. Timiza ahadi zote ambazo umepewa na wewe ahadi zote ambazo umeahidi bosi wako. Kama ulimwambia bosi wako, bwana, huu mwaka la huu, kama tulikuwa tunapakiza truck moja kwa masaa 2, basi kwa dakika 30 tutajaza truck. Uanze kutimiza na hiyo ahadi ambayo utaitoa uitimize. Na pointi ya saba na ya mwisho, ndugu mpenzi mtazamaji, ya kuwa mfanyakazi bora kwenye kampuni yako yoyote ambayo utaenda, hizi pointi zitakusaidia na zitakupeleka sehemu nzuri. Pointi ya saba na ya mwisho ni ownership. Ownership. Ownership kwa lugha nyingine ni umiliki bwana. Umiliki sio eti utamiliki kampuni, hapana. Ni kujitolea kwa, yani hata kama kazi haikuhusu wewe unaenda unaifanya. Sio eti hapana, hii sio kazi yangu, mliniambia nifagie tu hapa, kwa hiyo siwezi nikafagia na kule, hapana. Ukipewa kazi ya kusukula masahani, sukula masahani yote tu, hata kama ambayo sio ya kwako. Ukipewa sehemu ya kazi, yani unaweza ukafanya kazi yako na ukaenda kusaidia watu wengine. Hapa nako ni kuzingatia maelezo. Jikaze sana kuwa msikivu kusikiliza maelezo ambayo unapewa na bosi wako. Usijifanyie fanyie vitu ambavyo haujui, hapana. Bora hata uulize, come on again, urudilia tena bosi kenye ulikuwa unasema sijaelewa vizuri. Hapana tu kujifanyia tu juu labda unasikia uoga wa kuuliza, au ukiuliza utaonekana labda wewe ni bumbafu. No, no, hapana. Ulizia kitu kama hujasikia vizuri. Ndo hapo kuzingatia maelezo. Ukiwaambiwa hii ni 3, weka 3. Kabla ya kufanya kitu fikiria mara mbili, kwa maana kwamba hakikisha kile kitu ambacho uko unakifanya kiko sahihi 100%, kwa sababu ukishakosea unakuja kujikuta unaingiza hasara kampuni kwa kosa yako ya kutokuwa makini na kutokuwa na kutokuwa na mazingatio. Kwa hiyo mbele ya kufanya kazi yako zingatia kama kitu ambacho uko unaenda kufanya kiko kwenye wakati wake sahihi wa kufanya. Pia chukua jukumu, be responsible, it's your responsibility. Kazi yako ni responsibility yako. Fanya kazi kama ni ya kwako, jitolee kwa hali na mali. Hizo ndo pointi 7 bwana, nilipenda nikusogezee ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Amisi Hassani TV. Labda kesho na kesho kutwa zinaweza zikakusaidia kama mimi zilivyonisaidia mpaka nikakuja kuwa mfanyakazi bora wa mwezi na miezi mingi tu nilikuwa mfanyakazi bora. Ni hizi simple tu, kufika mapema makazini, dakika 40 kabla ya kazi haijaanza unafika, unakuwa wa mwisho, unakuwa unaulizia kama wenzako wanahitaji msaada wako, ukiulizwa kitu unajibu kwa wakati. Yani uko sharp. Hiyo ndio inaweza kukufanya kuwa mfanyakazi bora wa mwaka. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo, alo bochona nyakiondalo MM sisi sumoko kutosholala. Napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama hujasubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote na update zote ambazo zitakwenda kutolewa na Amisi Hassani TV. Niseme asante sana kuikumbatia Amisi Hassani TV kwa kama kituo chako bora cha matangazo na uchambuzi wa masuala ya kijamii. Bye bye, see you baadaye.